Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bodi ya klabu ya soka ya Simba chini ya mwenyekiti wake Mohamed Dewji Mo umeanza kufanya mabadiliko ya kimfumo wa utawala ndani ya klabu hiyo baada ya kukamilisha mchakato wa kupata watumishi watano wa secretariat ya klabu hiyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo Azarsports imezinasa kutoka ndani ya klabu hiyo. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye ataongoza secretariat ni Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Mazingisa inaelezwa alishakuja Tanzania tangu jana kufanya mazungumzo, ingawa viongozi wa klabu hiyo wamekuwa wasiri juu ya taarifa hiyo. Mazingisa anarithi nafasi iliyoachwa na Crescentius Magori ambaye mkataba wake wa kuhudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba umemalizika. Habari za michezo na mchambuzi wa Azam na kituo cha runinga cha Azam TV ambaye zamani alikuwa mwandishi wa gazeti la Mwanaspoti, Gift Macha, naye ndiye mkuu mpya wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo. Mwingine ni Hashim Mbaga ambaye atakuwa na cheo kipya kilichoanzishwa na klabu hiyo, cheo cha meneja wa wanachama. Nafasi nyingine ni ile ya ofisa meneja ambayo itaongozwa na Rehema Lucas ambaye meneja wa habari upande wa mitandao ya kijamii na dijitali atakuwa ni Rabi Hume. Asa umeibuka mkanganyiko baina ya mashabiki na wapenzi wa Simba kuhusu cheo cha Gift Macha na kile alichokuwa nacho Haji Sunday Manara. Kuhusu Haji Manara na Simba, Gift Macha anakwenda kuwa mwandaaji wa presi zote za Simba, mwendeshaji wa channel za Simba SC za YouTube, mwendeshaji wa channel ya Simba TV na akaunti zote za Simba katika mitandao ya kijamii ambao ni Facebook, Instagram na Twitter vile vile. Lakini Haji Manara anabaki kuwa spokesman ama msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi ambavyo wapenzi na wanachama wa Simba na wapenzi wa soka kwa ujumla wanapaswa kuelewa mfumo mpya ambao klabu ya soka ya Simba umeingia katika kujiendesha. Ikumbukwe kuwa Haji Manara alikuwa ni mkuu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba miaka hiyo ya nyuma. Lakini sasa mfumo unamtaka aweze kuwa na majukumu tofauti na yale aliyokuwa nayo kipindi kilichopita. Kama tunavyoona, Gift Macha atakwenda kuendesha channel zote za Simba kuanzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, kitu ambacho Manara hatakiweza kutokana na kazi yake kubwa yeye ni kutoa habari za timu na kuweza kuhamasisha katika michezo na pia kufanya promo zile ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuhamasisha wanachama na wapenzi katika majukumu mbalimbali ya club. Hivyo ndo maana Gift Macha akateuliwa ili kuweza kuja kufanya shughuli hizo ambazo ni za kiuweledi zitakazomhitaji yeye akae ofisini kwa muda wote ili kuweza kuhakikisha majukumu hayo yanatimia. Lakini vile vile tunashuhudia kuwa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo kuisogeza Simba karibu na watu ambao ni wananchi, ambao ni wapenzi na wengine ni wanachama na wengine hata sio wanachama lakini wangependa kufahamu taarifa mbalimbali za Simba. Tumeshuhudia miaka kadhaa ikiwa mitandao ya kijamii ya vilabu vikongwe hapa nchini imekuwa haiko active, yani kufanya kazi ile kwa kiasi ambacho wanachama na wapenzi wake wataweza kufurahia na kupata kila habari ambayo wanaitaka kwenye mitandao hiyo. Lakini sasa Simba wameiona hii kama ni fursa, ukizingatia hata vilabu vikubwa vinavyojiendesha huko barani Ulaya na sehemu nyingine, hata hapa Afrika, mitandao ya kijamii ni moja ya fursa ambazo ni kubwa katika sehemu ya soka, na vilabu hivyo vinaitumia mitandao ya kijamii katika kuendeleza, kutoa habari na pia kufanya biashara. Kwa mfano, ukitizama wadhamini wengi wanapenda pia wao wanapata mileage ya social media. Kwa hiyo kama social media haitafanya kazi vizuri, ina maana kuna possibility kubwa ya kupoteza wadhamini ambao wengi pia wamebase kwenye social media. Hii ndio sababu kubwa ya kutafutwa Gift Macha na kupewa majukumu hayo ambayo sasa yatamweka Haji Manara kubakia msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Na kazi hiyo Haji Manara ameonekana kuimudu vizuri tu, kwa sababu promo alizokuwa akizifanya kuanzia mechi za msimu uliopita mpaka msimu huu imeonekana ana manage vizuri kazi yake, na hivyo Bodi imeona specialize na Haji Manara kama spokesman ama msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Sasa Gift Macha atakuwa anaenda kutengeneza zile release, press release ama zile press conference zote, yeye ndo atakuwa anazitengeneza, pia kusimamia shughuli mbalimbali za mitandao na shughuli nyingine ambazo zinaihusu Simba kwenye habari na mawasiliano. Hicho ndo kitu ambacho Gift Macha atakuwa kwenda kukifanya katika klabu ya soka ya Simba. Hasa mashabiki wengi wamejichanganya kwamba labda wanafikiri Haji Manara anaweza akaachia ngazi pale kunako klabu ya soka ya Simba. Hapana, Haji atabakia kuwa spokesman, msemaji mkuu, ila Gift atakuja kuwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kitengo kabisa, na kuna waajiriwa wake ambao watakuwa wakimwajibikia Gift Macha katika kutimiza majukumu mbalimbali ya kutoa habari, kupata habari na mawasiliano yote yanayohusu klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivi ndivyo jinsi hali ilivyo. Nimeona nikusogezee hii taarifa kuhusu Gift Macha na ule mkanganyiko kuhusu cheo chake yeye pamoja na ndugu yetu Haji Sunday Manara. Yes, mi sina la ziada na updates zote za mechi ya leo. Tukutane baadaye baadaye, tutaweza kukusogezea kila kinachoendelea katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi Azam FC dhidi ya Simba Sports Club pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo utakaoanza saa 1 kamili usiku, au sio? Yes, mimi naitwa Azar Ali na hii ni Azarsports. This is how we do it. Give 'em hell. Ciao.